Naam, karibu sana. Leo ni siku nyingine tena ikiwa ni Julai 1 ya mwaka 2020. Moja kati ya kichwa cha habari ambacho kimekuwa ni gumzo sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii huko Instagram, Facebook na Twitter ni baada ya Simba Sport Club kuweza kuandikwa kwamba Simba imeweza kuchukua kila kitu Tanzania Bara. Imekuwa ni gumzo sana kwa siku ya leo, ambapo ukweli ni kwamba Simba wamefanikiwa kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2019 2020 wakiwa bora kwenye kila idara muhimu kwa Tanzania Bara. Simba weekend iliyopita waliweza kutangazwa kuwa mabingwa wakiwa wamefikisha pointi 79 ambazo haziwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote ile kwa Tanzania Bara, lakini wakiwa bado wamebakiza michezo sita ambayo kama wakishinda yote watazoa pointi 15 na jumla watamaliza msimu huu kwa pointi za rekodi ambazo zitakuwa ni pointi 94. Na hii inaonekana kuwa rekodi ya Simba msimu huu wa mwaka 2019 2020, msimu wa michezo, watakuwa wamemaliza ligi wakiwa wamedondosha pointi 17 tu za msimu mzima, lakini Simba wametoa ubingwa huo wakionekana kuwa bora kwenye kila idara muhimu, na ni sahihi kuwapa heshima makocha wa timu hiyo kutokana na kazi nzuri ambayo wameweza kuifanya katika msimu huu wa michezo, msimu wa mwaka 2019 2020. Na inakuwa ni ngumu sana kwa timu ya Simba Sport Club kufananishwa na timu nyingine kutokana na kuwa bora sana katika kila idara kwa msimu huu wa michezo 2019 2020. Pamoja na mkusanyiko wa pointi hizo, timu hiyo ambayo imetoa ubingwa mara tatu mfululizo, pia wakiwa na mabao 29 zaidi ya Azam Sport Club. Upande wa safu ya ulinzi bado wameweza kuonekana kuwa bora sana. Simba wameruhusu mabao 16 tu, lakini wapinzani wao Yanga wamefanikiwa kuruhusu mabao 25 na Azam wao wamefungwa mabao 22. Simba pia wamechukua ubingwa wakiwa wamepoteza michezo mitatu, Yanga wamepoteza minne na Azam wamepoteza michezo saba. Hii inaonyesha kuwa Simba walijiandaa kwa nguvu kubwa sana kuutoa ubingwa huu kwa msimu huu wa mwaka 2019 2020. Na kwa upande wa takwimu, mchezaji mmoja mmoja, Simba wamefanikiwa kukaa kileleni kwenye chati ya ufungaji hadi sasa, huku star wao Meddie Kagere akiwa na mabao 19 na pasi tano za mabao. Na wakati huo kinara wa mabao wa Yanga anayefahamika kama David Molinga ambaye yeye amefunga mabao 10, na kwa upande wa Azam ni Obrey Chirwa ambaye yeye amefunga mabao 8 na pasi tatu. Hata hivyo, pamoja na kwamba mwanzoni mwa msimu walianza kwa kusuasua, lakini Clatous Chama yeye ameweza kuongoza kwenye chati ya wachezaji waliopiga pasi nyingi za mabao baada ya kupiga 8 na kufunga mabao mawili pekee katika msimu wa mwaka 2019 2020. Star huyo raia wa Zambia anafuatiwa na Nicholas Wadada kutokea Azam, yeye ambaye ana pasi saba za mabao na kufunga bao moja pekee. Na wakati huo huo anafuata beki wa Yanga anayefahamika kama Juma Abdul ambaye aliweza kupiga pasi sita za mabao. Na katika takwimu hizi zinaonyesha kuwa Simba walifanikiwa kujiandaa vyema kabla ya ligi, na ndio maana mashabiki wamekuwa wakiimba sana kwamba hata mkinuna ubingwa tushachukua. Na hiyo ilikuwa ni katika zile stori za anga la michezo na burudani ambazo zilikuwa zina happen kipande cha Bongo Plus 255 kwa Tanzania baada ya Simba Sport Club kuweza kushinda ubingwa wa mwaka 2019 2020. Simba Sport Club wameweza kuchukua kila kitu Tanzania Bara. Enjoy kuwa nasi kila siku katika habari za kimichezo na burudani kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Hii ni Real Time TV. Bye bye.